Jamii na wadau wengine wanaopinga matendo ya udhalilishaji nchini wameshauriwa kuwa na msimamo mmoja katika kukabiliana na matendo hayo ili kuibakiza Zanzibar katika usalama unaotokana na matendo hayo.
Matatizo ya udhalilishaji wa kijinsia Zanzibar yamekuwa makubwa sana, mengi sana. Upande wa Pemba nako yamezidi sana. Mkoa wa Kaskazini Pemba tunaona matokeo yao ya mara kwa mara yanajitokeza, vitendo vya watoto kubakwa, vitendo vya wazazi kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji watoto wao, familia kwa familia, lakini hata mtu kwa mtu. Lengo kuu sasa tulilonalo ni kuhakikisha kwamba tunapambana na udhalilishaji wa kijinsia. Tumeona namna gani Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anavyoonyesha kwa vitendo na ana maelekezo yake yanasikilikana kwamba hata dhamana sasa mtu ambaye anafanya vitendo vya udhalilishaji asipatiwe. Na wapo tuna tayari hukumu za udhalilishaji tunaziona ni kubwa. Mtu anapigwa miaka 30, 40, 50. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba serikali kuu sasa hivi iko makini juu ya masuala haya. Sasa hivi tumekuja kwa jamii, tunataka jamii iweze kutoa mchango wake wa fikra, mawazo. Tunafanyaje sasa kuondokana na tatizo hili sugu? Kwa kweli ni kidonda sugu ambacho kila ukisikiliza habari za Mawio na habari nyingine asubuhi, zaidi ya asilimia 80 matangazo yake yanagusa udhalilishaji wa kijinsia. Naomba wananchi wenzangu tuachane na fikra potofu, tuachane na imani mbovu, lakini hata baadhi ya watu nao ambao wana tabia kuwashingizia wengine. Kuna watu wanachukua nafasi hiyo udhalilishaji, basi kusema tu mtu fulani kanidhalilisha, kambaka mwanangu, kambaka jirani yangu, kafanya hivi, alafu wanatengeneza skendo, wanakwenda kumweka mtu ndani, kumbe vile ni mambo yao ya kijamii, ni mambo yao ya kisiasa na mambo mengine. Kwa hiyo tuna pande mbili, kuna yale ya ukweli ni asilimia kubwa sana, na yale ya kushingiziana ambayo ni asilimia ndogo. Yote kwa pamoja haya tuyawache ili tujenge jamii yenye upendo, jamii yenye akili timamu, jamii yenye mafanikio na jamii yenye kujielewa. Hapo ndo tutapata maendeleo. Lakini kama kila siku tukiamka asubuhi, kabakwa, kabaka, kapigwa, kachinjwa, kadhalilishwa, kwa kweli hii haitakuwa nchi yenye amani na faraja, na hata maendeleo ambayo tunayatafuta hata.
Ushauri umetolewa na meneja mkuu wa elimu ya afya Zanzibar Dr. Bakari Hamadi Magarawa huko Gombani Chake Chake katika mkutano wa kutafuta maoni juu ya upatikanaji suluhu ya kesi ya udhalilishaji visiwani hapa. Dr. Bakari amesema tatizo la udhalilishaji limekuwa kubwa na kuathiri nguvu kazi na maendeleo ya umma, hivyo kuwepo kwa mkakati madhubuti wenye uwezo wa kuyasimamia mapambano ya matendo hayo, huenda suluhu ikapatikana kupitia mkakati huo.
Yale yote ambayo hayakubaliki kwenye jamii na zile elimu zote za afya ambazo zinataka zitusaidie ili kuboresha afya zetu, tuwe tunazielewa na tuhakikishe kwamba tunajenga taifa lenye afya bora na lenye uweledi.
Nao washiriki wa mkutano huo wamesema jambo muhimu kwa kupatikana kwa suluhu ni kuzidisha elimu ya jinsia kwa jamii kuanzia ngazi ya chini, skuli na madrasa, na kuwatendea haki wote waliopatikana na hatia ya kesi hizo.
Kuna watu wanachukua watoto wadogo wachanga, siku mbili kuja mtoto mchanga miezi 4, miezi 5, wamfanyaje wewe? Akufanya nini? Yule amekamatwa na mtoto mchanga mdogo, wana apigwe shindano, akafikiria kidogo mwenyewe. Apigwe shindano kuliwa huku, auliwe kidogo kidogo mpaka siku ya pili hafanyi tena. Na yule ambaye alikuwa na mpango wa kufanya akisikia yule hafanyi. Lakini wewe akamatwa siku bila mtoto arudi, akwambia siku bila kafuka, sisi tutakuwa nafungwa tu. Sishafanya. Lakini muue. Siku ya pili hana nguvu. Kwa sababu mtoto mchanga hakuna mitatu yeye na mitatu wewe. Hii ni kwa watoto wachanga. Lakini watu wazima unakwenda chukua mtu mzima unampiga simu kutoka huko mpaka nakufikia huko. Mnakubaliana njoo. Mnakwenda mnafanya mambo yenu katika chumba njoo. Leo kama mtu anapewa ufungo wa miaka 5 yaachiwe. Ufungwe miaka 3 wewe mfanyaji na mfanyaji afungwe miaka 2, hili litakwama. Lakini kwa kufunga mimi peke yangu wala siku mimi yule mtu atakuwa na hasira na mimi tu akanifanyishia kwa mwanawe, mtanifunga miaka 3 ya bure, huyu nitamwachia. Lakini yeye akiona kama mwanangu naye atafungwa, muongo afanye hilo. Kwa sababu kuna mambo mengine afanywa, kuna mambo mengine yafanywa hakuna ushahidi. Ndio asikie tu kanafungwa hakuna ushahidi. Hilo ndio nalo mimi sasa hivi.
La kufanya kwanza ni kurudi katika Qurani. Vipi Mwenyezi Mungu alituambia pindipo litakapotokea suala hili la ulawiti, turudi katika kitabu. Hapo ndio utakuwa solution yetu kubwa kuweza kuliondoa kabisa, mfanyiwa na mfanywaji, ikiwa na akili timamu ni kuuliwa wote.
Hapo hili ndio moja solution tutakapo limaliza. Bila ya hivyo haliwezi kumalizika, hata kama tutamfunga mtu wa miaka 30 au miaka 100, akirudi yuko pale pale analiendeleza, na ile inakuwa ni mtango unaendelea kutambaa. Ili tuweze kulifanyia, tusiwe na muhali. Tusiwe na muhali. Litakapotokezea tu moja kwa moja tulichukue na tulipeleke, tusiwe na muhali wala tusioneane muhali kwa mtu yeyote. Mamlaka zinazolaumiwa hizi zichukue hatua na mkondo wake, na yeye zisiweze kulaumiwa na zisikubali kulaumiwa.
Mimi nafikiri kwanza elimu ya jamii iendelee kutolewa kwa jamii, elimu zaidi, lakini pia tuwe wamoja, yani tuhisi mtu asisi ili jambo la fulani, mtu ahisi ili jambo langu, kila mmoja akijua jambo langu kulipigania na imani tutafika vizuri. Lakini pia kama nimekuja kwa upande wa tafikiri, turudi nyuma alivyotuelekeza Mtume sallam juu ya malezi, kwa sababu si tunataka tupigane kuondoa, lakini imani yangu kuna watu nyuma wako juu waruka kuweza kuliendeleza hili jambo. Hasa sie hatuna uwezo wa kufika mbali isipokuwa Allah akatuelekeza tufanyeje. Nafikiri turudi katika malezi ya Qur'an na Sunna, turudi katika nini hizi dua za kujikinga. Yaani turudi huku tulikoelekezwa na malezi yarudi ya Kiislamu, kwa dua zile za asubuhi na jioni. Ukisoma dua ya kujikinga ile kama dua audhu bikalimati llahi tammati min shari ma khalaqa, najikinga na maneno ya Allah alitumilia na shari alichokiumba. Tayari mbakaji kamuumba Allah. Kwa hiyo ukitoka kwako mtoto tuwafundishe hizi afkari ili waweze, yani sisi tumtegemee Allah ili yeye aweze kutukinga, kwa sababu sisi tujitahidi kukinga lakini hatuna uwezo wa zaidi. Mwenyezi Mungu ndio aona nia zetu. Sasa sisi turudi pale Allah alipotuelekeza ili li jambo Allah aweze kulizuia mwenyewe. Tukiwa na afkari za asubuhi na jioni, tukiwafundisha watoto wetu afkari na imani, basi li jambo litaweza kukatika mara moja, kwa sababu mambo Allah akukinge na shari alichokiumba. Ukitoka yule mbakaji kaumbwa na Allah, kwa hiyo Allah atakuzuia wewe kukubaka, kwa sababu tayari ushamwomba nani? Allah, hakuna kitu kingine. Mimi nafikiri maoni yangu ni hayo.
Nashukuru sana.